Leo nina kichwa cha somo kinasema lazima msimamizi uishi kwa imani. Lazima msimamizi uishi kwa imani. Bwana asifiwe. Msimamizi ni mtu ambaye anasimamia jambo imara ili kuhakikisha limefanyika kwa usahihi kulingana na picha ya mwenye hiyo kitu ambacho unasimamia, ama mwenye hiyo project, mwenye huo mradi ambao unasimamia. Kwa hiyo ukiwekwa hapo kama msimamizi, hakikisha kwamba unatumia muda vizuri, unasimama kwa usahihi, lakini kuleta thamani ya kile kitu ambacho umepewa kukisimamia. Kwa sababu hupewi kitu ili usikizalishe, unapewa kitu ili ukizalishe. Na nguvu ya msimamizi iko kwenye kuzalisha. Bwana asifiwe. Nguvu ya msimamizi iko kwenye kuzaa sawa sawa na picha iliyoko ndani ya moyo wa mwenye mradi. Haleluya. Na sisi wanadamu, nilisema mbingu mradi wake wa kwanza ni mwanadamu. Na mimi na wewe ndiye mradi ambaye Mungu ametupa. Na sisi tuko hapa kusimamia miradi ya Mungu pia. Kama msimamizi lazima ujifunze kuishi kwa imani ili kuweza kuzalisha vilivyokusudiwa kutoka kwenye visivyoonekana. Kama msimamizi lazima ujifunze kuishi kwa imani. Hii ni lazima, sio ombi. Lazima ujifunze kuishi kwa imani ili kuweza kuzalisha vilivyokusudiwa kutoka kwenye visivyoonekana. Nikisema lazima ujifunze kuishi kwa imani, kuna tabia ya watu kusema ninaishi kwa imani, lakini hakuna uhalisia wa kile ambacho tunakitegemea kitokee kwa imani. Kwa sababu imani ni nini, watumishi wa Mungu? Kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, lakini ni bayana ya mambo yasiyo. Na mtu anakupa kitu ambacho ana imani kwamba akikupa wewe utakizalisha na kitaonekana. Kwa lazima wewe uliyepewa kusimamia hicho ulichopewa kusimamia ujifunze kuishi kwa imani. Na imani hii ni ile ambayo ina matendo, sio ile imani iliyokufa. Ninaamini. Unaamini nini? Ninaamini. Unaamini? Naamini. Na wengi tulioko hapa tunaamini, lakini huwa hatuishi kile tunachokiamini. Bwana asifiwe. Sasa lazima tujifunze kuanza kuishi kwenye kile ambacho tumepewa kisichowezekana, ili kukizalisha vitokee vitu ambavyo vinaonekana. Amen. Nikimaanisha nini? Mahali ambapo watu wamepakatia tamaa, mahali ambako watu wamepachoka, mahali ambako watu hawaoni kama kuna kitu chema chaweza kutokea kwenye hicho kitu ambacho umepewa wewe kama mradi. Lakini wewe ukiangalia hivi unasema hapa panatokea kitu chema ambacho kitapendwa na kila atakayekiona. Wengine hawaoni, wengine wamechoka, wengine wameongea mno, lakini wewe unapoingia kwenye hicho, wewe unapoingia kwenye huo mradi, wewe unapoingia kwenye hiyo nafasi, unachokiona unayaona matokeo wakati huoni chanzo. Come on. Chanzo chako ni punje ya haradali iliyoko ndani yako ya kumwamini aliyekupeleka kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Na hapa ndipo panapotupaga ujasiri kwamba Wakristo tuna kawaida ya kukaa mahali palipokataliwaga na watu ama palipokauka na kupafanya hapo mahali pawe pana ubichi. Awamo humu ndani naozungumza nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye imani ni yule ambaye anaweza kuzalisha tumbo ambalo madaktari wamesema huyu hatazaa, lakini imani inamuonyesha ndani ya hili tumbo kuna mtoto. Naongea? Mtu mwenye imani ni yule ambaye watu wamesema hapa hawajengagi na wakijenga hawaishi. Yeye anasema hapa ndipo tunapojengaga na tukijenga huwa tunastawi. Huyo ninazungumza habari ya mtu mwenye imani. Haleluya. Lazima msimamizi aishi kwa imani. Nikasema ni lazima ujifunze Kuishi kwa imani ili kuweza kuzalisha vilivyokusudiwa kutoka kwenye visivyoonekana. Na kama vimekusudiwa vitu na aliyevikusudia kwa macho ya nyama sisi hatuvioni, lakini yeye anaviona, lazima wewe umwamini yeye aliyekukusudia kukuleta kwenye hivyo visivyoonekana, ili wewe uvifanye visivyoonekana viwe vinaonekana. Haleluya, haleluya. Lazima ujifunze kuona ushindi katikati ya kushindwa, na ndipo utakapoweza ama ndipo utakapoweka hadharani ule ushindi. Mahali pengine watu wamekata tamaa, mahali pengine watu wamechoka, mahali pengine watu wenyewe kwanza wamejikinai, wenyewe wamejikataa, wanasema sisi kwani tutaolewaga? Ah, sisi hatuolewagi. Lakini wewe ukiingia katikati yao wanasema ninyi mnaolewa, ninyi mnazaa, ninyi mnaongezeka. Haleluya. Huyo ndiye mtu mwenye imani anayeweza kuinua imani za waliokufa na waliokufa wakaona kuna kuendelea mbele. Nazungumza na msimamizi hapa. Bwana asifiwe. Msimamizi yoyote lazima awe na kiwango kikubwa cha imani ya kweli, ya kweli, isiyosapotiwa na vitu vinavyoonekana wala vinavyogusika. Huyu ndio tunamuita msimamizi. Bwana asifiwe. Mtu ambaye atawekwa jangwani, lakini katika jangwa ataona magorofa. Katika jangwa ataona mauwanja ya ndege. Katika jangwa, anaongea na mtu. Katika jangwa ataona vitu vinavyoendelea, vinavyotakiwa viendelee, na atavileta katika udhihirisho wake. Na watu wote watasema, hey, jamani, hapa panafaa kuishi hapa. Lakini kwa sababu mtu mwenye imani ameingia, alivyoingia tu, ina maana ameingia na Mungu wake. Na Mungu anayekaa ndani yake huwaga hana kawaida ya kukaa mahali akapafanya dormant. Lazima mahali anapokaa Mungu pawe pana kitu kinachoendeleaga. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu tuko pamoja. Naomba nifunulie kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 46 na 47.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu.
Naomba uweke macho yako pale. Alafu naomba niulize swali. Anayesema hivi ni nani? Ehe, tuendelee.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Aha.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwenu.
Sikiliza. Kwa nini uishi kwa imani? Kwa nini? Yaani nini sababu? Kwa inalazimikaje? Kwa nini inalazimika kuishi kwa imani? Ili uwe na uhakika na ujasiri wa mradi unaousimamia, pia uwe na nguvu za kutekeleza bila kutegemea mtu. Narudia. Ni ili uwe na ujasiri na uhakika wa mradi unaosimamia, pia uwe na nguvu za kutekeleza huo mradi bila kumtegemea mtu. Mtumishi wa Mungu Daudi amesimama jangwani, amesimama katikati ya vita. Kijana mdogo, Biblia inamsema, kijana ambaye hajawahi pigana vita, hana historia ya vita, hana historia ya vita. Lakini anatokea mahali ambako majemedari yamenyanyua mikono, majemedari yamechoka, majemedari wamelala. Alikuwa yule jamaa akitokea, yale mijanaume, Goliati alikuwa akitokea, akitoka tu hivi nje, Israeli wote wanaingia ndani kwenye marango, wote wanaenda kujificha. Kwa nini? Kuna mwanamume mmoja anaongea. Na yule mwanamume akiongea, hawa huku wanalia, hawajui cha kufanya. There is no way. Hawana njia ya kutokea pale, hakuna mahali popote, yani wamezingirwa, wamewekwa kati. Wako kwenye 18 za Wamisri. Chezea wewe. Imani inamfanya mtu mmoja aone njia katikati ya mahali ambako hakuna njia kwa macho ya kawaida. Hakuna nafasi kwa macho ya kawaida, lakini imani inamwambia hapa unapita.
Hapa unatoboa, hapa unaweza, hapa unatoka, na zaidi ya yote hapa unashinda. Oh my Lord. Jamaa anatokeza, anakuja anasimama mbele yao. Wakina Eliabu wakubwa Wana miraba 6, mijitu. Eliabu si ndo kakake wa kwanza? Ndio kakake wa kwanza? Haleluya. Majamaa yako pale, watu waliovaa silaha za vita, wameshika mikuki, na unaambiwa huu mkuki wa Goliati wameupima na mizani huko. Mizani uzito ulioko kwenye ule mkuki. Kadaudi kanatokea kadogo kwa umbo. Kameshika fimbo. Kameshika mawe. Jamani, hivi kweli unaweza kushindana na mtu tuchukulie sasa hivi sawa? Wewe una mawe, mimi nina bastola. Tuchukulie sasa hivi. Hebu hama sasa hivi, ingia kwenye usasa. Si ndio teknolojia inakotupeleka? Huyo ana silaha za moto, lakini wewe una mawe na kombeo. Unajua kombeo? Ile kamba ile ambayo pale chini pana kijidude fulani cha kushikia jiwe. Alafu hiyo ndio silaha pekee ulionayo. Silaha gani ulionayo? Sina elimu, lakini nina Mungu. Sina mtu aliyekaa huko, lakini nina Mungu. Sina cheo, lakini nina Mungu. Sijulikani na yoyote, lakini nina Mungu. Ndicho ambacho Daudi alichokuwa anatuambia kwamba mimi sijawahi pigana vita, sijui vita ya kurushiana mishale wala mikuki, lakini najua kitu kimoja: Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemwabudu, anamwambia leo, leo, leo. Hivi nani hapa katikati yetu ana kamwili kadogo? Kama Mary vile. Alafu tumwambie pigana na Hefsiba. Hebu simama Mary kwanza. Tumchukue Mary, alafu tumwambie Hefsiba. Haya, Hefsiba naye simama. Haya, Hefsiba, nataka mpigane na sasa Mary na Hefsiba. Si ndio tunataka tuchukue. Unamwona Hefsiba tayari kashajiweka. Alafu Mary anakuja na kalamu na diary. Hivi kweli unaweza ukaiangalia hii mechi kwa akili zako? Angalia hii mechi, unaweza ukaiangalia kwa akili zako? Mary pale alipo apigane na Hefsiba, afu tutegemee Hefsiba tutasema nini jamani? Tutasemaje? Miujiza, nguvu za Freemason ambazo kama huyu akipigwa na yule, huyu akadondoka chini, na kweli yule atakuwa na Freemason. Si ndio lugha tunazotumia? Kwani nyinyi mko wapi? Si ndio lugha tunazotumia? Mary, hapo utamsikia yeye pia anamwambia Mary, tafuta njia hapa uondoke kimya kimya. Huyu jamaa hasira hii kifua imepanda. Hefsiba naye sasa hiyo hasira inapanda. Alafu yule pale anajigamba, anamwambia wewe leo kichwa chako. Haya ni matusi. Haya ni matusi. Kwa tuseme nini? Tuseme mtu wa imani anaweza kutukana matusi ya rohoni. Come on. Asanteni, asanteni. Mtu wa rohoni anaweza kukutukana matusi ya rohoni. Kwa nini? Imani yake inamuonyesha visivyoonekana. Imani yake inamsukuma kufanya visivyofanyika kwa jinsi ya kawaida. Wewe soma, njoo na ma PhD yako, njoo na mavyeti. Sijasema elimu ni mbaya. Kumbuka inatoa ujinga, haitoi upumbavu. Naeleweka eh? Kumbuka inatoa. Kwa hiyo kutafuta vyeti ili kutoa ujinga, endelea. Hata sasa hivi ukipata fursa, soma. Toa ujinga. Lakini upumbavu unatolewa na kitu cha Mungu tu peke yake. Bwana asifiwe. Anamwambia hivi, rudia pale Hefsiba. Anamwambia sikia leo, wala sio kesho. Haijalishi unavyoniona, lakini mimi nazungumza sasa. Sasa sijui umekuja hapa kama msimamizi siku ya leo, na sijui nini ambacho unakipitia, lakini nataka leo ujiambie leo, Leo haijalishi hili jambo ni kubwa namna gani, lakini leo kuna kitu ambacho Bwana anaenda kufanya kupitia mimi, na utakionyesha hicho kitu, na hicho kitu lazima kitaanguka mbele yako. Kwa nini? Nguvu inatoka ndani, haitoki kwenye bodi, inatoka ndani. Nguvu ya makamio inakaa ndani ya mtu, haitoki nje. Usisubirie tuje tukwambie sema, ndani unaona nini? Bwana asifiwe. Mimi sijui kipi ambacho kinakuliza, sijui kipi ambacho umekifuata hapa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kama umewekwa kama msimamizi, niliwaambia last week, msimamizi anza na familia yako kwanza. Kama wewe ni msimamizi kwenye familia yako, kuna vitu utasimama kwenye malango yako na kuiambia malango, sikia neno la Bwana Mungu ninayemwabudu. Kama Mungu aliinua mageti kwa mikono ya Goliati, amini ya Samsoni, na leo mikono ile ile ninayo ya kuinua mageti, nyanyua hayo mageti, tupa huko nje. Lazima ujiambie kwamba ninaweza. Sio kila siku uombewe, come on. Sio kila siku uombewe. Tambua imani iliyoko ndani yako. Na tunaambiwa imani chanzo chake ni na kusikia kunakotokana na nini? Wewe unasikiaga nini? Na hivyo ndio vinavyoua imani zenu. Kwa sababu ukija kuvileta kwenye uhalisia, imani inakataa. Imani haichanganywi. Imani haichanganywi na maji. Imani haichanganywi na mafuta. Imani inachanganywa na neno la Mungu peke yake. Ndipo inapokuwa na nguvu ya kuharibu nguvu. Hata kama ningekuombea nitakuwekea mpaka na miguu. Lakini kama huna imani, sitaweza badilisha chochote. Bwana asifiwe. Nazungumza msimamizi, lazima uishi kwa imani. Kwetu sisi kama wasimamizi hakuna biashara ngumu. Hakuna biashara ngumu. Maana sisi tumepakwa mafuta ya biashara. Amesema kwamba nimekutia mafuta ya shangwe kuliko wenzako wote. Sasa kama una mafuta ya shangwe kuliko wenzako wote, unashindwaje biashara? Unashindwaje? Unashindwaje kulea? Unashindwaje kukaa kwenye ndoa yako? Na una mafuta ya shangwe. Waebrania 1:9, nimekutia mafuta ya shangwe kuliko. Unayo? Unayo? Au anayo jirani yako? Oh my Lord. Bwana asifiwe. Siko hapa kukupaka mafuta, niko hapa kukusaidia. Lazima uamue kuishi kwa imani. Hakuna mtu aliyesimama nyuma ya Daudi akamwambia Daudi unaweza, lakini Daudi alijiangalia ndani yake akajiambia, wewe Goliati ni chakula tu, hata hivyo umemtukana Mungu asiyetukanwaga. Mimi nakukutanisha na huyo Mungu asiyetukanagwa. Wewe si umejifanya una miungu, sasa miungu yako na ikutane na Mungu wangu. Bible inasema hivi, Daudi alisema mimi nakujia, sio mimi Daudi, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi unayemtukana. Kwanza aliuliza hivi, huyu Mfilisti asiyetahiriwa, imagine. Watoto wa Mungu, haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ukivifikiria na kuvitafakari hautakiwi kutoa machozi. Hautakiwi kutoa machozi kwenye hii dunia tulionayo leo. Kwa nini? Una kila kitu mikononi mwako. Amesema mimi nimekupa funguo na utakachokifungua wewe hakuna mtu atafunga. Kwa nini unaamini kwamba kuna mtu amefunga? Amepata wapi hiyo mamlaka? Amepata wapi hiyo authority ya kufunga kile ambacho umekifungulia? Maana yake ni kwamba kuna mahali na wewe umelala. Kuomba uombi, kusoma neno usomi. Mungu ni wa kanuni, nilikwambia eh? Na nilisema juzi nikasema watu wanadanganywa na neema, kwamba neema imefunguliwa, inatuweka huru, tunaweza kuingia hekaluni tunavyotaka. Ingia. Mbona basi vimekwama? Ingia. Si una ujasiri wa kuingia kwenye hekalu? Ingia. Ingia kwenye hekalu. Eti tunaweza tukaingia maana pazia la hekalu limepasuka. Ingieni. Kumbukeni Mungu ni wa kanuni na anafuata kanuni zake, na wanaoishi kwenye kanuni peke yao watasema kila kitu. Watasema vitu vya maana. Haleluya. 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 Mtu mwenye imani ndani yake ana kitu kinaitwa ujasiri. Mtu mwenye imani Msimamizi mwenye imani ndani yake ana kitu kinaitwa ujasiri. Ujasiri ni nini? Ujasiri ni kule kuwa tayari kukabiliana na hali mbaya zinazohusisha hatari na maumivu. Narudia. Ujasiri ni ile hali ya kuwa tayari kukabiliana na hali mbaya zinazohusisha hatari na maumivu. Hiyo ni moja. Mbili, ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaviogopa, na ukiwa unavifanya ndani yake kuna siri ya ushindi. Tatu, ujasiri ni hali ya kujiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko unachokiona mbele yako. Hii ni asili ya Mungu. Ndio maana ana asili ya kwamba Mungu alijiumba mwenyewe, anajiweza mwenyewe na anajitosheleza mwenyewe. Mwanzo 1:26. Na ndio lengo la kumuumba mtu anayeitwa mwanadamu, ili ajiweze mwenyewe na pili ajitosheleze mwenyewe. Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya
Na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura. Kwa nini niliuliza hili swali Jumatano iliyopita. Kwa nini unafikiri uliumbwa kwa kufanana na Mungu na mwenye sura ya Mungu? Ili ukatawale kama vile ambavyo yeye anatawala. Naongea na mwenye imani eh? Ili utawale kama vile yeye anavyo, ili ujitosheleze kama vile yeye anavyo. Wewe unajitosheleza, unatoshelezwa? Naongea, naeleweka? Wewe unajitosheleza au unatoshelezwa? Hapa ndipo ambapo watu wanasemaga wana wa Mungu wana kiburi. Hatuna kiburi. Baba yetu ameweka roho ya ujasiri ndani yetu, na hiyo roho inatupa kuona vile ambavyo wengine hawawezi kuvifanya, lakini kwa nguvu ambayo ameiweka ndani yetu tuna uwezo wa kuvifanya hivyo, na ndio maana tuna uwezo wa kwenda kwa watu wenye mauti na kumwambia amka, anza kuishi tena. Unafikiri unapata wapi huo ujasiri? Ndani yake Mungu anayekaa ndani yako, huo ujasiri anao. Na yeye hawezi kushuka hapa akamwambia Margaret amka. Yeye anaacha mimi niseme Margaret amka uishi. Na Margaret anachotakiwa kufanya ni kuamka na kuishi. Kuna mtu anajiuliza sasa, mbona mimi nikisema kama vile vinanirudia? Yaani kama vile inagonga inarudi. Jicheki kwanza, eh? Watu wa mjini wanasema jichekeche. Jiangalie, unao ujasiri? Kwa sababu ujasiri wa Mungu ni kujitosheleza. Na hii ndio imani. Bible inasema kwenye Waebrania 11, anasema ni kuwa na hakika. Unakuwa na hakika na vitu ambavyo havionekanagi, lakini mimi naviona. Ndio maana mimi ukiniambia kushindwa nashangaa sana. Katika vitu ambavyo havitakiwi kuwa kwenye kinywa cha mwana wa Mungu ni msamiati kushindwa. Hautakiwi kuwa kwenye kinywa cha mwana wa Mungu aliyeokoka, anayemuishi Kristo na Kristo aliye hai, kwa sababu Kristo hajaishindwa. Wewe unaanzaje kushindwa? Kwa mfano, umepata wapi huo mfano? Umechukua kwa nani? Umekopi wapi? Kwa sababu tunaambiwa kwamba tulipomkiri Yesu tulifanyika kuwa wana. Umefanyika kuwa mwana? We ni mwana? Naongea. We ni mwana? Mwana anafanana nani? Hapo amnijibu. Hapo amnijibu. Mwana anafanana na nani, watumishi wa Mungu? Wewe unafanana na nani? Una hakika? Wewe unafanana na nani? Ona, yani wengine kwanza hawajui, yani hawajui. Kama wewe unafanana na baba, baba alisema na kitu kikatokea. Mlimuona Mungu akiumba? Bwana asifiwe. Najua mnajua, lakini tu kila mtu anamtegeshea mwenzie. Sema wewe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio lazima ndani yako kizaliwe kitu kinaitwa ujasiri. Na huu ujasiri nataka umsemeshe mtu, mwambie huu ujasiri ndio unaokupa nguvu wewe Ya kukabili yale yasiyowezekana. Siku zote umekuwa ukitoka machozi, ni kwa sababu umekosa kitu kinaitwa ujasiri. Nataka ndani yako uzaliwe ujasiri utakao kufanya kuweza. Muulize anaweza nini kwa mfano? Wengine hata mende tu mnakimbia. Shindwa kwa jina la Yesu. Sasa mende akishindwa kwa jina la Yesu jamani, na mapepo nayo amkemei. Mijusi ya chooni amikemeagi nyinyi? Biblia inasema ni fahari mijusi kupita kwenye nyumba ya mfalme, ni fahari. Lakini kila tukiona mijusi Haleluya. Inakemewa, inapulizwa dawa za mbu, inang'olewa, inavunjwa, inamwagiwa maji ya upako. Namwagia maji ya upako na kesho nashangaa yuko pale pale. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Mungu anaweka ujasiri ndani yetu? Kwa sababu tumwakilishe ipasavyo katika ulimwengu wetu tunaoishi. Kwa sababu yeye anajua kwamba kwa sisi kuwa hapa ni miungu wako duniani. Na kama ni miungu wako duniani, tufanye kama yeye ambavyo angekuwa hapa angefanya. Tufanye kama yeye, yani copy. Una paste tu unaleta hapa. Vile Mungu anavyofanya. Na wewe ndivyo ambavyo tunakutegemea kukuona. Tunategemea uzalishe. Jamani, kama ni hivi basi, kuna vitu ambavyo huku kwenye mitaa yetu vitakiwa visiwepo. Yaani wewe ukipita, Mungu amepita. Angalia ulivyojikataa. Wewe ukipita, Mungu anapita, Mungu anatembea. Wenye mapepo wanapiga kelele. Jamani, kwani hamna watu ambao walikuwa wanapita masokoni wenye mapepo wanapiga kelele? Mnamkumbuka yule mjakazi eh? Mnamkumbuka yule jamaa? Alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Mungu amewatuma. Lakini ndani yake alikuwa na mapepo. Yule Mungu aliyekuwa anatembea siku zile, alipomwangalia hivi akasema, huyu kweli ni binti mzuri sana. Anayo nguvu ya Mungu humu ndani yake. Lakini hawa jamaa waliokaa ndani yake lazima niwatoe, alafu mimi nikae ndani yake. Alisemaje? Pepo mchafu mtoke. Na ndiye aliyekuwa mshirika wa pili kwenye kanisa la wapi? Mshirika wa kwanza alikuwa Lydia, muuza rangi, aliyekutana na Paulo, si ndio? Mshirika wa pili alikuwa huyu binti. Kanisa gani? Tunasoma Biblia na tumetoka juzi kwenye hicho kitabu, na siwaambii. Haleluya. Haleluya. Lakini baada ya kuingiziwa Mungu, maisha yalibadilika. Akawa yeye ndio Mungu sasa. Paulo anaenda huko na huko anasema wakumbukeni wale. Ndani yao kuna Mungu. Sasa jaribu kufikiri kweli, hivi kuna haja gani sisi ya kutumia maji? Samahani, lakini kama unatumiaga maji, siko hapa kukandia kitu chochote cha mtu. Lakini kuna haja gani ya kutumia maji? Sio vibaya, sio vibaya, lakini sio fundisho. Ukiamka nyumbani kwako asubuhi unaanza kwanza. Ukikaa kwenye kiti lazima sasa tutatembea na machupa mpaka lini? Wakati wewe ni Mungu, Mungu anatembea na machupa? Niulize basi, Mungu anatembea na machupa? Mimi sijakukataza, hata kama leo ukitaka kubeba 100 kalete, nitaziombea na utaenda nazo. Lakini imani yako isishikwe hapa. Imani yako ijae kwenye neno la Mungu. Uwe na hakika na kitu Mungu amesema kwa habari yako. Na huu ndio ujasiri. Haleluya. Huu ndio ujasiri ambao tunaweza tukaamsha vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuviamsha. Tena kwa rahisi bila kutumia. Mbona nitizame? Haleluya. Jamani, ifike mahali sisi wana wa Mungu tu tunafanya vitu ambavyo hatutumii madoido.
Yaani mimi nikiishi na huyu dada, niishi naye tu hapa. Yaani angalie mimi ninavyoishi tu. Kwa mimi kuishi na yeye, huyu anabadilika. Naongea na mtu hapa, naongea na msimamizi wa mradi. Kwa mimi kuishi naye huyu, umepelekwa kwenye ofisi lisiloeleweka. Wewe fika kwenye ofisi, usianze kujitangaza. Mimi nimeokoka. Waliokoka wengi waliokwenda kwa kujitangaza walifeli. Naongopa. Ukishaanza kusikia mtu anasema mimi nimeokoka bwana, mimi nimeokoka bwana. Yaani kila kitu wewe kwake dhambi, mimi nimeokoka bwana. Muangalie vizuri njia zake. Ila tafuta watu wanaoishi. Ameokoka, anaishi. Huyu mtu ana vina virefu, ana mizizi iliyoingia ndani. Huyu hana kelele za mdomo, ana maisha. Na maisha ndio yanayoleta athari, sio maneno, sio kukemea, sio kuomba. Neno la Mungu ndani yako linalojenga ujasiri. Haleluya. Linalojenga. Unafikiri kilichomsukuma Daudi kilikuwa nini? Ujasiri wa Mungu aliyemuona wakati yuko machungoni, kwamba simba alikuja, niliweza kumrarua kwa mikono yangu na hakuna mtu aliyekuwa amenisimamia. Dubu alichukua mwanambuzi, nilimkimbilia na nikampokonya kwenye mikono yake. Ule ulikuwa ni ujasiri, kwamba kwa ujasiri ule ule Mfilisti huyo asiyetahiriwa leo anakwenda chini. Nataka nitangaze katikati ya maisha yako, sijui nini ambacho kimegwama, lakini nataka nikuambie kwamba kwa nguvu ya Mungu tunayemwabudu, hilo jambo lazima lisikie sauti ya Mungu na liachilie maisha yako kuanzia leo, na uwe na ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuchoke biashara ya kuiambia kitu kila siku. Toka. Toka. Yaani unakuwa kama binti eh? Unajua binti wana staili zao eh? Mabinti, haleluya. Msinichukie, haleluya. Binti akiwa anaongea na kaka hana ujasiri. Amesimamishwa hapo katikati hapo. Dada, naomba nikusalimie. Si ndio wanasemaga hivyo? Hivi umewahi kujiulizaga kwa nini wakaka hawakusimamisha wakati ukiwa na wadada wenzio watano mnaongozana alafu msimame wote alafu mkaka mmoja aje aongee na nyinyi? Umewahi kujiuliza? Kwa nini hawanaga ujasiri? Lakini ona sasa anakutoa katikati ya wenzio, mko watatu. Na unajua kwamba unajieka mwenyewe pembeni, unajieka. Haya, unamsubiria. Ukimsubiria hapa, wenzako si wameenda hatua tano. Akija hapa sasa, watoto mjini anasema anakuimbisha eh? Anaanza kuimba. Wewe sasa badala ya kumwangalia unaanza Kwani wewe uongeagi? Hivi umewahi kukutana na mkaka alafu ukaweka macho yako kwenye macho yake? Si huyo hapa kijana. Wewe huyo akuite tu pembeni, wewe weka macho yako kwenye macho yake. Usipepese, weka macho yako kwenye macho yake. Uone atakachokisema. Ah, dada nilikuwa nimekosea. Sio wewe. Hana ujasiri. Ujasiri unaletwa na mtu mwenye kitu cha Mungu ndani. Kwa sababu nia yake ni ovu, anasikia ndani yake kuhukumiwa na macho yako. Hujasema kitu. Jamani, hata wakaka ambao wanawasogelea sogelea wanawake, nyinyi msipige makelele, msogezee tu macho yako, mwangalie vizuri kwamba kumbe uko hapa. Wewe mtu anakutongoza mke wa mtu, unataka nini kwa mfano? Umesikia nina njaa ya sex mimi? Kodoa macho yako, lakini ona na wewe jinsi ambavyo unajilegezaga. Umeguswa bega basi umejiachilia. Waimani hawaishi hivyo. Waimani wana namna yao ya kuishi. Waimani wana namna yao ya kuamua mambo. Hawa ni wale wenye nguvu ya kuyakabili mambo kabla hayajatokea. Nazungumza habari ya mtu mmoja mwenye imani, ana uwezo wa kukabili mambo kabla hayajatokea na kuiambia kuanzia leo niko hapa. Amueni njia ya kupita. Mimi ndio nimeshafika hapa. Na mambo yanajipanga yenyewe kwenye njia zake. Yanakupisha tu wewe. Ah, haleluya. Haleluya.